Ni Selemani Matola.
Kwa nini?
Matola anatakiwa aondoke. Simba imefikia muda wa kusema basi. Unajua ifike hatua masuala tuseme kwaheri, tupe mkono wa kwaheri, kwa sababu haiwezekani makocha saba Simba wanakuja ndani ya timu moja, wanamwacha Matola anaondoka, wanaondoka wanakuja, wanaondoka wanakuja. Makocha wana CV kubwa, profile kubwa za Kiafrika, za kidunia, lakini bado Matola anabaki pale pale. Lakini ukija kuangalia mpira wa leo, mechi ya leo Matola ameshindwa kuimanage. Ameanza na 4-4-2 katikati, baadaye akazidiwa. Na Soro Kapama akapotea kabisa. Upinzani mtu kama Baraka Majogoro akatupoteza pia kiungo katikati. Anashindwa kufanya saba mapema hadi yeye mwenyewe akaanza kuchanganyikiwa. Ni kocha ambaye profile yake sijui kwa kweli na hana uwezo wa kufundisha Simba. Simba ilivyo kubwa ni zaidi ya Matola. Matola bye bye. Viongozi tunaomba tuletee kocha ambaye anakwenda na Simba. Kama kweli tuna udhamini wa bilioni 26 ambao viongozi wanatuambia tunao, na udhamini mwingine ambao tumepewa na makampuni tofauti tofauti, na kama kweli mwekezaji naye pia ameweka hizo hela tunazosikia, basi tunahitaji kocha mwenye quality na classic ya dunia kama Simba jinsi ilivyo. Brother, Simba ni timu kubwa. Vina viwango vikubwa. Mechi ijayo tarehe 11 tunakwenda kucheza Malawi, klabu bingwa Afrika na Big Bullets. Kwa mpira huu niona leo, kwa mpira huu tutategemea nini? Makocha hawezi. Ni kocha ambaye anashindwa kusoma mbinu za mpinzani baada ya kuzidiwa. Hasa kama wewe ni kocha unashindwa kusoma mbinu za mpinzani baada ya kuzidiwa, wewe una kocha gani? Hupaswi kuwa kocha. Kocha ni yule ambaye anasoma mpinzani wake amemzidi kiasi gani, anafanyia kazi madhaifu, baadaye anafanya mabadiliko, timu inapata matokeo. Tunakwenda mpaka first half tumezidiwa. Tumepigwa pasi nyingi, mpira mwingi. Alipaswa kama kocha akae chini angalie, bana, nimeona kosa hili, kosa hili, kosa hili. Anaporudi second half aweze kufanya mabadiliko ambayo italetea positive result kwa timu. Lakini unajikuta ni kocha ambaye amekalia kwenye benchi pale, hana knowledge, yani skills kwamba kweli huyu ni kocha, ataona kwamba kuna mpinzani ambaye uzoefu huu ni muingize nani. Matokeo yake paka sabu akakosea, akataka kumtoa Sako mapema tu. Benchi ya ufundi ikalipuka kina Estanyoni pale. Walikuwa wabia ndio makocha wanamuelekeza bana usimtoe yule bana. Kuna ukiangalia upande wa kulia kule Israel Mwenda ilikuwa mtu kutoa goli zote zimetokea kwake. Goli zote mbili. Ilikuwa ni yani leo ilikuwa ni njia ya kupita kule. Sasa makosa kama hayo kocha kuyaona kiufundi lazima uwe professional. Ubadilike haraka haraka timu ipate matokeo. Lakini tunamwona hana cha kuisaidia Simba zaidi hapa.
Kwa hiyo sasa hivi mashabiki wa Simba kitu ambacho mnakitaka ni kwamba Matola asiendelee kabisa kuwa katika benchi.
Hafai kuwa hata mshauri wa klabu ya Simba, hafai.
Aondoke, ndio. Aondoke, hatumtaki.
Aondoke. Miaka yote Matola yupo pale.
Hatumtaki.
Simba tumefika wapi?
Kwa nini makocha wajue kabisa
Matola bado hana uwezo wa kufundisha Simba.
Kama tunaondoka na Matola kwenda Malawi, tunatoka asubuhi kweupe.
Viongozi Mo Dewji, wajumbe wa bodi ya Simba
Tunaandamana.
Tukienda na Matola.
watusikilize. Simba wanachama na ndio mashabiki wa Simba kila kidaki, na sisi ndio tunaumia.
Tunaumia mtaani.
Yeye anapewa hela.
Hatutaki Matola andaa akae kwenye benchi la ufundi. KMC mechi 8 leo ndio nimepata sare brother.
Wewe Simba
Mechi ya mwisho nimemfunga hapa 3-1 tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka huu nimemfunga KMC mechi ya mwisho nimepiga kwa 3.
Oya, waambie kama tunaondoka na Matola kwenda Malawi, tunatolewa asubuhi tukienda na Matola.
Unaona leo ni timu ambayo tumekaa tunasikia roho zetu, tunasubiria sare kweli. Sisi na KMC utapata sare kweli? Haiwezekani. Matola imefika muda akae pembeni akasome kwanza.
Mpaka sasa hivi hakuna kocha mkuu. Matola sasa hivi ameshikilia timu na timu kesho kutwa inaenda katika mashindano ya klabu bingwa. Unaiona Simba ikitoboa?
I say kuna wakati mgumu sana. Tuna wakati mgumu brother. Kama leo KMC watutoa jasho kiasi hichi. Wametoa jasho kiasi hichi ulimi hivi. Klabu bingwa Afrika na tunaanzia away. Sisi tutaomba Mungu. Tutaomba Mungu atusaidie, lakini kiufundi Simba bado brother. Kwa Matola huyu hatuwezi kufika hata makundi hatuingii safari hii. Matola atakiwa aondoke. Uongozi ufanye maamuzi ya haraka iwezekanavyo. Matola aondoke, aje kocha mpya na benchi ya fundi mwenye viwango.
Sio swala la makundi, tunaenda kufezeeka.
Na itaki kocha afika anakaa miezi mitatu miwili anaondoka. Why? Kuna nini?
Yeye yupo tu, yeye yupo tu.
Watueleze. Yeye yupo tu, yeye nani?
Yeye nani?
Aachie timu. Kuna watu wengi wanaweza kufundisha wapo. Wanatakiwa viongozi wanatuzingua.
Kocha akija anagusa.
Tuwaulize waandishi kwanza, tafsiri ya benchi ya kuvunja benchi ya ufundi ni nini?
Tunawaomba watusajilie kocha mpya mzuri haraka kama bingwa. Kama bingwa anakuja itakuwa ni aibu.
Anavunja benchi la ufundi anabaki kama nani?
Itakuwa aibu. Itakuwa aibu.
Sisi tuna moto.
Tutapigwa goli 10 itakuwa shida.
Tunaumia.
Na sisi kama unavyojua mpira wa Simba, mpira wa Tanzania umebebwa na vilabu viwili, Simba na Yanga. Leo nafikiri sisi kwa mtani tutalala. Leo hatulali kwa Glory hii brother, hatulali kwa timu ndogo kama KMC. Tulikuwa tumetamba jana baada ya Yanga kutoa sare na Azam. Tukajua sasa tunaongoza timu unbeaten. Leo tunakuja kufanya utumbo kama huu. Tunategemea kupata ubingwa kweli wa ligi. Kama ubingwa tunafika makundi kwa staili, matokeo yake tutapata matokeo mabaya na hatimaye tutaendelea kuumia sisi. Wao wanapata mishahara.
Si mishahara tupati. Furaha mshabiki ni furaha ni kwa timu yake inafanya vizuri. Kama mimi hapa na kuchengea na kuchangia ada za kila mwezi. Hiyo ndio furaha mshabiki. Lakini wao wanapata mishahara. Wachezaji wanatakiwa wapiganie jezi ya Simba hii hapa. Mtu akiingia ndani awe na ile tunasema awe na spirit. Awe na kwamba nimevaa jezi ya Simba ni nzito kuliko mimi. Mchezaji atakiwa kuwa mkubwa dhidi ya Simba. Wachezaji wote watakiwa waone kwamba tumekabidhiwa jukumu kubwa na zito la kuipigania Simba ifike mbele kwa wale ambao mashabiki na sisi tunakitaka. Lakini unaingia mchezaji pale unatoa pasi unasikilizia. Unapigwa chenga umekaa chini. Unatakiwa ili vita brother. Vita unatakiwa usurrender until the last blood. Unatakiwa upigane kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ufe uwanjani. Tunatikiswa na watu wanakuwa chips wa Kinondoni. Kweli sisi Simba tumefikia hatua hiyo. Simba ambao leo jana kabingwa CAF wametoa klabu bora Afrika. Tuko nafasi ya 9. Afrika Mashariki na Kati ndio timu pekee tumeingia nafasi ya 9 kwa klabu bora Afrika. Hakuna timu kama hiyo Simba imeingia. Leo hii tunazalishwa na KMC wala chips wa Kinondoni. Tutafuta sare kwa hatumtaki Matola. Kama viongozi wana akili, Matola wamtoe. Imefika nafasi ya kusema bye bye Matola. Timu yetu tunaipenda, tutaipigania kwa nguvu zote, lakini tunamhitaji kocha mwenye viwango kabla hatujakwenda wapi? Malawi. La sivyo aibu itakuwa ni aibu kubwa inakuja. Tunataka kocha, makocha wapo, CV ziko nyingi, watuletee kocha, kocha mzuri haraka kabla hatujakwenda Malawi. La sivyo utaniambia brother, tutakuja kunitafuta.
Kwa upande wako wewe shabiki wa Simba, aende abaki?
Mimi siwezi kusema kwamba abaki. Kama mashabiki wenzangu wanasema atoke, hata mimi mwenyewe pia nimemchoka kwa sababu nilitegemea leo mzungu atacheza. Hii mechi mzungu alikuwa anacheza, kwa nini wamweke benchi? Kawekwa Boko ndo kafunga goli, lakini haikustahili. Mzungu itakuwa pale acheze. Kwa hiyo hii yaani anafanyiwa figisu wamweke benchi mzungu ili na yeye afanyaje? Aondoke. Ndio maana watu wanasemaje? Matola afanyaje aondoke, ana wachezaji wake katika mule kwenye ile timu. Ndio maana watu wanasema aondoke aondoke. Na kama alivyosema huyu kwamba viongozi navyo ndo wanatuumiza sana sisi. Wewe shangaa, mwalimu kafukuzwa jana. Jana hiyo hiyo tunasikia kashapata timu. Kwa hiyo inavyoonyesha hapa, hawa wanajua mpango wao wote kwamba huyu anaenda sehemu fulani, labda dau limetoka kubwa, wamechukua hela viongozi, wanatumiza sisi mashabiki. Sisi tumeshachoka. Simba sio hii leo hii tunazalilika hivi na KMC. KMC tulikuwa tunafunga si kila siku goli 4 goli 3. Umeona? Leo hii onekane sisi tunaenda kutoka nao sare. Ikiwezekana kama mnaogopa CEO Babla, sisi tutakuchoka. Manake wewe ndo kila kitu unafanya process zote za wachezaji, kila kitu wewe ndo unajua. Sisi tunaumia, nyinyi huko mna enjoy maisha. Sisi tunakuja hapa tunakata tiketi 20,000, elfu ngapi, tunaingia tunanunua jezi, tunafanya vitu kibao kwa ajili ya nini? Ya timu yetu sisi. Tunafanya upuuzi gani tunaofanya sisi? Sisi tunajulikana kimataifa kote, sisi tunajulikana. Leo hii onekane Simba tunazozana wenyewe kwa wenyewe. Sasa itaonekana hata Babla sasa hata kuja uwanjani atakuwa aje. Yaani viongozi watakuwa wanaogopa sasa. Kwa sababu hii leo ilivyotokea mwenyewe umeona uwanja mzima wamesimama, wana paniki. Haipendezi.
Kocha alisaini mkataba wa mwaka mmoja lakini hajamaliza hata miezi mitatu. Unadhani Simba kwa ilipofikia sasa hivi